La TWAWEZA limetoa ripoti ya utafiti kuhusu kiwango cha taarifa walichonacho wazazi kuhusu sera za elimu na utekelezaji wake, na inapobainisha uelewa mdogo, hali inayochangia kushindwa kudai ama kushiriki katika kuchangia ubora wa ufundishaji na ujifunzaji wa watoto wao. TWAWEZA imebaini kuwa mazingira ya watoto ya kujifunzia bado ni chanzo kikubwa cha kuporomoka kwa ufaulu, wakati ambapo watoto hao wanapenda kujifunza habari mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili na kwa lugha rahisi, hasa kwa wanafunzi wa darasa la pili. Grace Mfuko na undani wa taarifa hii.
Taarifa ya utafiti uliofanywa na TWAWEZA imebaini kuwa mwaka 2013 asilimia 55 ya watoto wa darasa la tatu hawakuwa na uwezo wa kusoma Kiswahili cha darasa la pili, huku asilimia 81 ya watoto wa darasa hilo hilo wakishindwa kusoma Kiingereza cha darasa la pili, 69 wakiwa hawajui masomo yote ya darasa la pili. Profesa Kitila Mkumbo ni mtafiti wa TWAWEZA kitengo cha elimu ambaye anapinga dhana kuwa shule binafsi zina uwezo mkubwa kuliko za serikali.
Watoto wengi wanaokwenda shule za binafsi ni watoto wa nani? Moja, watoto wao wazazi wao ni matajiri. Pili, wazazi wao wamesoma. Mimi na PhD. Sasa nategemea mtoto wangu atafeli vipi? Na anasoma fedha, atafelije? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo niwatangazie, msije mkaondoka na notion ya ajabu kwamba eti kwamba shule za binafsi ni bora kuliko shule za umma. Si kweli hata kidogo. Zile shule ni mbovu kama shule za umma, isipokuwa kuna vitabia mle ndani vimeingia ambavyo vinasaidia watoto wafaulu. Kwa hiyo ninachosema ni nini? Napozungumzia mfumo wa elimu Tanzania, ni mfumo wa elimu ambao ni mbovu across the board.
Ingawa Profesa Mkumbo anasema kuwa shule hizo hazifanyi vizuri zaidi ya zile za serikali, lakini bado TWAWEZA wanaona ipo haja kwa serikali kujifunza kupitia shule hizo.
Huenda kuna mambo mazuri ambayo serikali pia inaweza ikajifunza kutoka shule za watu binafsi. Kwa hiyo ni swala la kuendelea na mjadala, kuchanganua na kuweza kuona nani anaweza kujifunza nini kutoka kwa upande mwingine ili kuweza kufanikisha.
Taarifa hiyo ya utafiti wa TWAWEZA pia imebainisha kuwa kati ya watoto waliopo darasa la saba, asilimia 20 hawakuweza kusoma Kiswahili cha darasa la pili, huku asilimia 44 wakishindwa kusoma Kiingereza cha darasa hilo hilo na asilimia 29 walikuwa hawawezi masomo yote. Aidha, pia TWAWEZA imebaini kuwa watoto wanaofanya vizuri darasani ni wale wanaotoka kwenye familia zenye kipato kizuri kuliko wale wenye familia masikini. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.